Mume wangu, naomba nisamehe. Wazee wa kanisa, mchungaji, naomba nisamehe sana sababu sikuongea ukweli. Rafiki yangu Zande, naomba nisamehe sana.
Nimeshakusamehe rafiki yangu.
Na hata kijijini pia niliondoka kwa sababu hii ya aibu, maana watu waliniona mimi ni wa tofauti. Niliwakosesha watu amani na watu waliishi bila furaha kwa sababu yangu. Nikaona suluhisho langu ni kutoroka kuja mjini, na nilipofika mjini kweli nikapata kazi.
Gile, wewe kazi gani hiyo unafanya?
Abe mama.
Hiyo ndio kazi niliyokupa? We kazi yako ni ya kusoma tu. Sitaki uoshe vyombo wala ufagie. Janet! Janet! We kazi yako nini humu ndani? Eh? Inakuwaje unampa kazi za kufagia mwenzie?
Hapana mama, aliniambia anataka kunisaidia tu.
Ah, sawa. We kazi yako ni ya kusoma. Na wewe naona kazi sasa hivi zimeshakuwa nyingi eh? Zinakushinda. Na mshahara wako mwezi huu utagawana na Gile. Sawa? Wewe. Ah, wewe kafagie uende ndani pesa ukajisomee. Gile. Gile. Vipi tena mwanangu? Promise! Promise!
Na mama.
Hebu njoo pesa ulete gari tumpeleke hospitali. We Promise. Hebu mwambie Janeti akafungue haraka geti kule.
We Promise, hebu nenda kaashe gari tuondoke.
Naam. Sawa mama.
Wapi unaenda? Wapi unaenda? Sasa nataka uniambie. Hii mimba umeipata wapi? Eh? Mimba umeipata wapi nakwambia? Hebu njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Mimi nakula shoti kwa ajili yako. Nakula hasara kwa ajili yako. Leo unaenda kufanya mambo ya kipumbavu. Na ndiyo kumwambia mfanyakazi usimsaidie kazi zozote ili wewe usome. Masomo yenyewe ndio haya unaosomea. Sasa mimi nataka uniambie. Hebu njoo. Nataka uniambie. Nataka uniambie. Mimba hii umeipata wapi? Nataka uniambie nakwambia. Nataka uniambie.
Mama, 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 mama.
Usitake kunitania. Nini?
Mama, mama msamehe.
Usiniingilie ndani ya familia yangu. We kazi yako ni kuendesha gari tu. Au kwa kuwa promise basi kwa hiyo mambo yote unataka uya promise.
Hapana.
Sasa niache. Mimi nataka nieleze. Mimi nakwambia nataka nieleze. Mimi nakwambia wewe mtoto, wewe utasababisha mimi unipeleke jela. Wewe utanipeleka jela unajua. Eh? Au unatania kwa vile mimi unaniona mtoto wa kike? Wewe hebu tulia. Tulia hapo hapo. Usije nikakuua. Tulia hapo hapo nakwambia. Hivi wewe hasara mimi ninazopata kibao kwa ajili yako. Eh? Wewe ninakukaba mimi, nitakuua mimi unipeleke jela wewe.
Mama nisamehe.
Ujauzito huu kakupa nani?
Mama nisamehe.
Eh?
Samehe mama.
Hebu nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Kaa. Mimi nakwambia wewe.
Mama naomba unisamehe.
Nitakuua mimi unipeleke jela wewe. Sasa nataka uniambie. Niambie sasa hivi kwamba mimba umepata wapi? Na usiponiambia, sasa subiri niende nikapige simu kwa babako. Niambie. Sema kweli. Nani kakupa mimba? Usicheleweshe, mimi na shughuli zangu za kufanya.
Mimba kanipa Janeti.
Janet. Hivi una akili timamu wewe kweli? Huyu si mimi nikifikiri utasema Promise, kumbe unasema Janet.
Ah, mama bwana, hapana bwana.
Hivi wewe una akili timamu kabisa wewe? Wewe si mwanamke mwenzio? Wewe unaweza kukupa ujauzito huu? Au umechanganyikiwa nikurudishe tena hospitali?
Hapana mama.
Mimi naona wewe akili zako hazijakaa sawa kwa haya mambo uliyofanya, lakini wacha nikupe muda kwanza ufikiri, utakuja kuniambia mimba akakupa nani. Mwanamke mwenzio hawezi akakupa mimba. Kisha pumzika, utaniambia nani aliyekupa ujauzito.
Janeti, mimi naona hapa tulipofikia matatizo yanazidi kuongezeka kuwa makubwa. Ninachokuomba, naomba uondoke, maanake babangu mimi anamiliki bastola. Akirudi hapa hatakuacha.
Okay, sawa. Mimi naondoka. Lakini nakupenda sana. Naomba unitunzie mwanangu.
Janeti, unaenda huko usije ukanisahau. Basi unikumbuke hata kunitafuta. Basi safari njema.
Baada ya kusababisha hilo, nilijiona sistahili kuishi. Nilijiona sina thamani kwenye hii dunia. Nilichukua uamuzi mmoja tu.